MCL Digital.
Barua yao niliijibu pale pale kama ninavyokujibu sasa, kwamba sisi hatuna nafasi ya kuingilia utawala wa viongozi waliopo. Kama mna shida, nendeni kwa viongozi waliopo. Ninyi ni wanachama, chama chetu kina viongozi. Kama mna shida, nendeni kwa hao, msikimbilie kwetu kana kwamba mnakuja kuwashtaki. Sisi sio mahakama ya rufaa. Unaona? Msimamo ni ule ule kwamba sisi hatuwezi kuingilia mamlaka ya viongozi waliopo. Msitufanye sisi tukawa mahakama ya rufaa, kwamba msiporidhika kule mnakimbilia kwetu. Ni kukosa adabu, ni kukosa heshima, ni kukiuka maadili. Ni kukosa adabu, ni kukosa heshima, ni kukiuka maadili. Fuateni maadili. Fuateni maadili. Unaona? Fuateni maadili. Na niliwajibu kwa niaba ya jopo la wastaafu wenzangu. Na kwa hiyo haikuwa haja ya kulishughulikia zaidi ya hapo, maana yake nimeshalijibu kwa ufasaha. Na likaishia hapo, basi halikuendelea tena. Kama waliendeleza huko chini chini kwa sauti zao zilizonaswa na vyombo, hayo ni makosa yao wenyewe. Sisi tulishawajibu vizuri. Fuateni utaratibu, fuateni maadili ya uongozi wa nchi hii. Ndio msingi unaotuletea amani katika nchi yetu. Lakini tukianza kushtakiana kwa namna hiyo kinyume kabisa cha taratibu, ndio tunaleta mmomonyoko, tunaimarisha mmomonyoko wa maadili, na sisi tutaonekana tunaunga mkono mmomonyoko huo kwa kuendekeza kuwasikiliza. Kwa hiyo nikawakatalia kata kata. Kwa msingi huo nikawakatalia kata kata. Na kwa kuwa baadhi yao walijaribu kuyaendeleza kinyemera nyemera, ndio sasa yamewakuta. Wameadhibiwa ipasavyo, kila mtu kulingana na uzito wa kosa lake. Kwa nini niwe na maoni kuhusu Membe? Si yeye mara ya kwanza kufukuzwa katika chama. Watu wengi wamefukuzwa katika chama kabla yake. Pamoja na Maalim Seif Sharif alikuwa ni kiongozi mkubwa wa Zanzibar, lakini akapotoka akafukuzwa. Na wako wengine wengi na wajua waliokwisha kufukuzwa. Kambona, Oscar Kambona alikuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, akakiuka maadili akafukuzwa. Wako wengi ambao wamefukuzwa katika Chama cha Mapinduzi kwa taratibu zile zile na kwa kanuni zile zile. Sasa kwa nini unalifanya hili la Membe liwe maalum mpaka ulitafutie ushauri? Ushauri wangu ni kwamba afuate ya waliofanya wenzao waliofukuzwa kabla. Basi hakuna jipya. Sio maalum, yeye sio maalum, ni miongoni mwa wengi waliowahi kufukuzwa kwa sababu hizo hizo za utovu wa nidhamu na ukiukaji wa maadili. Ni miongoni mwa wengi tu. Kwa hiyo kwa nini mimi sioni kwa nini watu wanajaribu kuifanya hii iwe ni kesi maalum? Sio kesi maalum hata kidogo. Wenzao kuna mifano. Utafuti jipya, mifano ipo, wafuate tu mifano iliyotokea basi. Wakubali uamuzi, wajirekebishe, waombe msamaha, watashughulikiwa kama wenzao waliowatangulia walivyoshughulikia. Kumbe unayajua, nafurahi unayajua haya. Mambo yetu yako wazi kabisa ya kujificha. Mambo ya chama chetu yako wazi kabisa ya kujificha. Yako yamewahi, ndio maana nilianza kwa kusema yamewahi kutokea, hii si mara ya kwanza. Fuateni yaliyowakuta waliokutwa na hayo kabla yenu. Fuateni hivyo walivyofanya na mambo yakanyooka, yakawanyookea.
Subscribe MCL Digital.